That I was advising ladies to sometimes hide the truth. It helps.
Pretend.
You pretend. But the funny thing about women is when a woman likes you, she will lie. I am telling you this now, whiskey. When a woman likes you, she will lie a little bit to create her image. But when a woman does not like you, atakuambia.
For real?
Acha nikwambie, for example, women have had a lot of things out here. They're always saying half of the society has had threesomes and have slept with same gender. A woman who likes you, ukimuuliza, "Have you ever had a threesome?" Atakwambia nini?
No.
I've never. Ai. Ai, it's disgusting. I respect myself.
Hata kama amewahi kuwa nayo.
Hata kama amekuwa nazo, hata if she was a reformed lesbian. But now, hey, when a woman does not like you, she'll be honest with you.
Aki kuna mwingine alikuwa honest na mimi hiyo vibe akaniambia, yeah, you know, there's this one time my
Hey, I've had a lot of times. In fact, hiyo ndio ninapenda. Hiyo ndio vibe. Kwanza hakuna.
hey, mimi nilifikiri yako kalikuwa amenipenda guy. Kaliniambia, you know, my friend told me to smash the boyfriend. Na wakakuwa hapo, you know, me and the boyfriend were smashing and the friend was there watching. Then she joined us. But babe, you know me, I want to be honest with you because I love you.
I'm just fuck that shit. Acha nikwambie yenye mimi Ay, usife, huyu akupendi.
Sasa nisipendwe Ciggie. Hai.
Msichana anakupenda will work on a perfect image for you.
To protect her. Yeah.
But when she's destroying the image, ati wacha nikwambie mwingine mimi yenye yako uliambiwa ati walikuwa wana alikula.
Alikula boyfriend ya beshte yake.
Mimi msichana tulikuwa nafaa kukutana for clarity purposes, hii ni story ya kitambo. I don't want to haribu.
For context.
Tulikuwa tunafaa kukutana 4, why were you not picking? Ati Ciggie, nilikuwa nafaa kuja kuona, but chali yangu alikuja hata bila kuniambia. So hiyo sahi ni 6, ametokea 6. Kwani mlikuwa mmefanya nini? Mlikuwa mnakulana eh? Kwani unataka nishike simu yangu sasa tunakulana na chali yangu? Sasa so we ngoje, umetoka kulana an hour ago, alafu tena umeniletea delivery Glovo to your doorstep.
And you went ahead and hit.
Umeniuliza and I went ahead and did what?
You went ahead and
You do not know that. Punchline one inapiganga story tu when it started and where it reached. The ending sipeanangi. You would not know the truth.
conclude. Jiweke punchline yako.
You would not know. But tuseme if a girl like that was interested in me in a relationship or anything for the future, she could not have told me such.
She could have lied a bit.
But if you are just others, utaambiwa vitu mpaka useme uniogopi.
So drug user.
Drug user. Now,
So these are the things that reduce the value of a woman. Dark past, if she's non-submissive and if she's a drug user.
there's some dark past of women wenye they have come in line with. There are women who have gone through sexual abuse, either by relatives, by parents, by friends in school. So they always have a problem. Natumiwanga tu mastori na watu kwa DM yangu. Kwanza mtu ananiambia hasikiangi kitu. So I have a friend, at a friend, a fan who sent me the story. Lakini hizi story za kuinterview watu alafu you had a mic and a camera alafu tena umeficha sura nakwambia don't post, it's so annoying. Najua imekufanyikia. Imeeditiwa, watu wamefanyia kazi hapo ati don't post, amechange mind. Aliniambia alikuwa raped when she was in primary class 3 and she told her mother. Now this is a problem. Acha nianze story ya fresh.
Usiniambie nilikuwa na stepdad. Oh.
Mama akona watoto wawili, amepatana na baba akona watoto watatu, but the firstborn of the stepdad is 16 years old.
Oh, okay.
So every time people are not around in the house, he sexually assaults you.
The 16-year-old.
Yeah, 16-year-old step. Hata they have no blood relation because stepfather alikuja na yeye.
Yes.
So he alikuwa anarepiwa na huyo brother yake, brother.
Yeah.
And it was more than once. And every time she would report it to her mom, her mom would call her a liar.
Unataka kuniharibia ndoa.
And shut up. Na nisisikie umeambia mtu mwingine. Nyamaza. Nyamaza. She said she was raped over 30 times. Until now, akaendea baba yake. And it's somebody who the father is alive somewhere. So the father had to come and intervene. But she said this happened in a period of 3 years. And the funny thing, she's still talking to her mother. They are friends. But the bitterness she's holding, ameileta kwa relationships. Now, another thing about hiding, I know it's always nice to talk to your partner. This is what I went through. This is what I went through. But now her boyfriend of 2 years dumped her because of that story.
Yeah, not everybody is strong enough to be there for you.
But you can imagine, okay, sisemi ati if I would want to be lied to, but if she had kept the story away from the guy, the guy would not have seen her as a low value woman.
Yeah, true. Because once someone knows you went through such abuse, there's people who have a strong mental state and there are people who don't. So there are people who stay and the people who run. And then if they don't know, what you don't know sometimes doesn't hurt you, especially if you've dealt with it and you've healed.
For her situation, I understand why she had to tell the boyfriend. She explained that vina watu wako na shida hapo nje kwa relationship. She explained that during sex, she would cry. She'd just have tears and she'd start weeping and crying. And the guy keeps on asking, "What is wrong? Am I hurting you?
Nakuumiza,
What is wrong?" So ikabidi aanze kumwambia her entire sexual encounter was always pain and threats and a hand down her throat.
Si wewe. Ni trauma.
So every time the nigga is on top, reminiscing, reminiscing even the wrong word, reminiscing the good moments. Hiyo ingine. So as much as that might not affect the value, the man is going to take baggage from this girl. Na alijaribu kukaa na yeye hiyo 2 years. But now he's not having fun in the bedroom.
True. Ni ngumu, Ciggie.
Stop! Stop! Saa zingine anachafua bare by mistake ati, "Oh, sorry, it's you." PTSD.
Stop trying. I did a video yesterday. You need some more.
I need some.
Dapa, ongeza pombe hapa. There's a video I did juicy. I'm here to post it. It's actually on my drafts. I'll post it. And I was talking about my kids. I was saying, for parents, if you know you are living with another person who is not the biological parent of your kids, mongeze cognac.
Ijai, whichever, sawa. Ijai kidogo.
See the same one? Ama NSC? Ilisha?
Ine imeisha.
Ah, Dapa. Salale.
Niko nyingine kwa gari but iko gari iko mbali. Leta tu hiyo ya bure nikunywe. Ah.
Yeah. So I'll repeat. So if you know you are trying to raise kids with another person who is not the biological parents of your kids, listen to your kids. You'll be told different things with the other party, and you might look at your kids differently. And sometimes you might not understand them, but there's a message they're giving you. There's a video I'll post, you'll see this, the context. So try and listen. For example, unaona kama mama huyu alikuwa anakataa. Na wamama wengi by the way wanafanyanga hivyo, especially single mothers who are married into another family and they're looking like, "I've tried, I've tried, now finally got someone who loves me."
And you want to spoil it for me.
Yes, unaangalia daughter wako kama anataka kukuspoilia, unaambia daughter wako anataka kunyang'anya bwana, sijui nini. Ina happening many many times, kwanza in the villages. Ama wale wametolewa huko waletwa tao in the slums. So as a parent, either you're a mom or you are a dad, be very careful and be very keen with what your kids are telling you.
Nisaidie serviette.
Pay close attention.
Haya, tunaendelea na hiyo list.
Yes.
We said everything we said in this show,
Itabidi umeleta huko imenini. His opinions of the speaker.
his opinions, and as truthful as they are, their personal judgment does not change the truth.
Based on experience.
How you feel about what I am talking about does not change the truth.
Does not change how you are.
How it is. Now, other women, other women,
But if the shoe fits, wear it, Cinderella.
other women where they work, their choice of job. Ama niende into details.
Endelea tu.
Tumekuwa na Keith Muoki hapo chini, akaniuliza, "Bana Ciggie, story yako ya kwanza yenye niliona ni ya massage, ukitoboa siri Za wanawake wa massage huko, unajua kuna difference. Akasema ati massage nzuri ni zile za haircut, salon, penye kwa pali public, kwa mall ama, are you following?
Na kufuata hiyo story ya massage naijua vizuri sana.
Massage kwa mall ati hizo Kama mimi na prefer, asante kwa hii.
Why are you sweating?
You know, is alcohol. The studio tu leo haina joto. Last time ilikuwa na joto, but this place is cooler. But liquid jumper.
Catalyst.
Sasa akaniambia ati mi kamwambia mi napenda professional massage yenye ninaenda a spa where ladies are, and I have nothing against their job description. Mi ninaenda hizo professional, staki hizi za after 5 minutes mkono yangu imeweza, mkono yake imeingizwa sijui wapi, atigeuka. Na I know I'm in the wrong place when you're massaging me and then nasikia umenikalia mguu. Massage unafaa kusimama away from me. I only go to massages because of hangovers, to resuscitate my body. Sasa akasema hizo ndio massage mzuri. Nikasema even these women in this massages area, they get tempted a lot because men try to get a happy ending. But you're told, "Excuse me, sir, this place is professional, it's not for a happy ending." Kama mtu wa wanisamee, kama mtu wa massage amechapa sana, huyo hata customer atasumbua. But if the massage lady is good looking or has a nice waist, or ataanza tu kusumbuliwa na mwanaume, "Nitakupea 3K." "Ah, no, I don't." "Nitakupea 5K." At the end of the time, nimeambia kids, half of them will end up saying yes ikishafika tuseme 10,000. Massage ni 3K, commission yao ni pesa ngapi? Sasa ile mwenye building amekata After ile 10,000, you're cutting it down and she has
500. bills to pay.
So half of the time ni watu wako na pesa wenye 10K means nothing wameenda. And then some people, ati, "Ciggie, unaendaje massage? Mi msichana tu akinishika tu anikande vizuri, mimi isha Mimi ati mimi tutasumbuana hapo sana."
Hey.
So hata ikuwe professional, they end up seeing and doing these things, a lot of them. And if you're cordial and friendly with these women and you ask them to wapige story around you, utasikia.
Then also, you see, even for the professional spas, for example, if huyo na katai ule ni kabisa, mi hapana, mi naheshimu job. Kuna wale customers wanakuanga customer. So umekam, umecheki udem, ona ni mrembo, so umekam hii wiki amekumassage, next week umekam, the other week umekam.
Exchange number.
Hivo.
Can you massage me out of this business? As in,
Wacha hata out, wacha hata massage, unakujanga tu. But ni ile ya, "Are you at work?" "Yes, I'm coming." "Okay, I've prepared the room," nini, unaenda na kumassage, unamtip tu, unaenda. Itafika point ye mwenyewe atakaa chini aseme, "Na huyu anisumbuangi, kwani huyu?" Then you guys become friends. For example, mwanze kukatiana. So hata akikuja kwako kama later you meet, haitakuwa hata amekuja kumassage, but ilianzia wapi? Alafu there are some people who are blessed. Labda upate such hali yake is not blessed. Alafu of course amekumassage, hey, akozi, "Eh, okay, I ignore," lakini okay, next time atakuwa curious, ako zile za, "Okay, what?" Ile towel inaanguka huko.
From experience.
Ah, ah, sasa mimi nilipewa story.
From experience. Ni wewe bwana.
Si ni Dapa man alinipea story akaniambia.
Hakuna. Wewe unapiga story ya Dapo man alianguka na towel saa ngapi?
Si Dapa alipost, kwanza alipost kwa nini yake.
Ati towel yake ilianguka.
Ah, ah.
Wewe ni mwongo.
Hiyo ni movie ya Jackie Chan.
Ah.
Hey.
Eh, no.
Yeah, so wewe umesema the choice of work.
So unaona kama hiyo, half of the time you can be somebody's wife ama somebody's girlfriend, but this exposes you to such kind of things.
Yeah, Vulnerable moments.
The service industry where somebody tips, wewe anakutip, unashangaa umepewa tip ya 3000, ya 5000.
Hata 10, 20.
Unapewa tip, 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 hey, umeweza tip 20,000 mpaka acha niseme tu tunasemanga mi sikutip cash.
Kwanza club, we ni waiter. Pigwa tip ya 20K.
Ah, ah. Unajua tunasema, wengine wanasema nikiongeza tip kwa hii pay bill utalipwa. Tunasema mimi kutip lakini kwa namba yako personal.
No, but nakwanga hivyo, sema unaenda tu kwa M-Pesa, unaambia your number, anakuambia 07, unamtumia do ting ting.
07
Alafu you mind your business, baadaye unapata amekutext, amekwambia, "Thanks so much for the tip, meant a lot. Thanks for coming, come again next time."
Alafu anze kukuambia ati unakuja hii weekend nikuwekee meza. By the time unarudi
She starts looking forward. So service industry.
Service industries can dilute or impair or it can devalue a woman.
So type of work.
I've seen content creators wakisema usidate msichana wa M-Pesa, usidate msichana wa salon, usidate msichana sijui wa nini nini nini, sijui nurses or blah, blah, blah.
Type of work.
Mi naongea juu ya service industries where
Let me add another job that is also a very risky one. Realtors. Mademu wa kuuza makeja na kuuza magari na kuuza mashamba.
na mashamba.
Let me paint a picture for you. I'll not say they do it ama they have. I'm painting a picture. Ciggie wants to buy a house in Runda. Kuna kibao imewekwa hapo, umeona picha ya demu yako imeandikwa Runda is Atis. Let's use the name Atis. Ama Masi. Runda is Masi, alafu picha ya Masi hapo, Masi amejipodoa nini anakaa mrembo hivi, unasema, alafu kuna namba hapo ya Masi, una call Masi, "Hi, how are you? I'm looking for a house in Runda. Da, da, da. What's your budget? Maybe between 50 to 100 mic. Let me know which options you have. I'm looking for five bed. Da, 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 da." Anakutumia options, unaenda kwa ofisi yao. First una pull up na LX 600. And unaita like,
Lexus. Bado mpaka sasa nashangaa mbona kuchukua 600.
Siku pesa yangu haikufika huko.
Si ungechukua tu deni ulipe polepole.
Tayari si ingine ni deni nalipa polepole.
Sisi ungekuwa deni mbili ulipe polepole, mimi nafanyanga jinsi na hizi gari zote.
Si hata mi gari zangu zinachukuanga hivyo. Basi wache nimalize hii ndio nirudishe, alafu nichukue step by step.
Haya, sawa.
Mi sichukuangi.
Tuta trade in hiyo gari yako uchukue Lexus. Lazima utese hao watu ndio wajue hiyo prime you are serious.
Mi sichukui kitu inaweza ninyonga. Yeah, so umepull up na gari nini first, hata driver amekama, umeshuka, umefungulia mlango, whatever, umeingia kwa ofisi yao, unanukia cologne nyingine fiti, alafu umevaa watch nyingine, anaangalia hivi ako zile because they're exposed. Like, okay, umefika, umecheki, you don't have a money problem. Like, okay, no problem, I can put a deposit and then you'll show me so you can facilitate nini, usheka 50 ping. Ushafanya transfer nini, uambia okay, facilitate nini, look for house, amepatia options, mmeenda mmeona. Uko nao kali. Huyu mtu Ciggie akamwambia, "Now I want this one and I'm thinking of purchasing it." For example, hata hukumeka hiyo do na ameona nini, alafu namwambia, "Let's meet over dinner to discuss." Wapi? Movenpick, Radisson, Agile, whatever it is. Memeet over dinner, story nini, wine nini, mepiga mastori, mmecheka. Unafikiri dem atakuja kaa mbele yako akwambie, "You know I'm married"? Most probably hata kuambia.
Married my foot. My husband will wait.
Haya. Story, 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 story. Amejua hii nyumba ukibuy 900 million, commission yake ni between 5 ama 6 mic ama whatever amount. But ako like, hii nikiuza na sasa hajauza nyumba maybe for the whole year. Na anaona hivi nini, ukaambia, haya, so my hotel is somewhere ni nini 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 nini, na come and pick the money, ama mimi I'll only buy the house if the house is coming with you. Because kuna men like Ciggie wanakuwa roju, atakwambia straight up. Kuna wale wa if the house is coming with you.
Sijaisema straight up. No, sijaisema straight up.
Si tumesema Ciggie.
I go around the corners.
Yeah, so kuna huyo, alafu kuna ule wa "I think you are very pretty, I'd like to know you." Kuna hiyo. Alafu kuna ule wa how much?
Are you married? Are you married? What is the answer?
Are you married? First of all, atakuuliza, "Why do you ask?" Sema, "No, if you're married, me, I don't nini with married women."
Hata I'm not married who?
Akamwambia, "No." Married who?
Aye.
Asharuka because anaangalia hii pesa. So if you look at that situation, she needs to sell this house, she needs this commission. Kuna huyu msee ameweka chini akamwambia. So it takes a very strong person to say no to that.
Say no to 5 million. That person must be very strong.
Exactly. It takes a very strong woman to go and go like, no, mimi hapa. But some do. Some do.
Yes,
Some say no even to 100 million.
the 2% in existence.
Yeah. Some do will say no na atakatana, atasema afadhali nisiuze hiyo nyumba.
Hiyo 2% nimeenda sana. 1.5.
Ah, Ciggie, 5 5%.
2% nimeenda sana.
So when you look at it like that, utakuwa zile za ama hata gari. Ciggie every month anabuy tu gari mpya, Ciggie anafanya forex. Abuy gari mpya every month, abuy gari mpya. Na the same same person anamuuzia. Huyu mzee atashangaa na Ciggie ni alafu siku moja mwambie.
Hebu kuja hivi mbio.
So it's true. Service industry, also the type of job also determines a lot.
The value of
So type of work. So dark past, non-submissive, drug user, type of work.
Na ya mwisho, acha tuongeze moja ya mwisho. A woman who with the modern world right now, it is bad or hard to, that can't be my phone, is it?
It is your phone.
Is it? With the kind of work right now, the kind of modernity we have right now, it's hard to advise a woman to follow a man blindly.
But sasa unani anapiga
Siweke tu silent. Umeweka ina button ya silent. Kwani which phone is that?
Fold 6.
Kuna Fold 8 by the way, inakuja na button ya silence.
Hiyo yako ni fold gani ulikuwa na?
Fold 7, baby.
It's just one fold ahead, motherfucker.
Okay, but it's still one fold.
Ahead.
Exactly.
Wewe ni mtiaji tu. Sasa nasema
Hala.
I know right now there are men who, I don't know about you now, but your opinion is not here, who say, "I want a woman who contributes something."
Yeah.
Unaona? What do you bring to the table?
Okay.
Nataka nikitoa 50, unatoa?
Ka 10, ka 5, whatever it is.
Ka 10, ka 5 ni sawa. Kuna wenye wanasema nataka nitoe 50, utoe 50.
Ai.
Bana, wanaume hapa kichwa yao haikuwangi mzuri siku hizi.
Ai.
Wako like,
Kuna dem anatoa 50.
bana, kuna wengine hapo wenye wewe pia unataka ya 50.
Ebu introduce me to dem anatoa 50. Naweza furahia sana. I can marry you tomorrow.
Bana, hata kwambia uko Obinna Show Live sasa saa ngapi?
Oh, that's what the 50 means.
Wanacheza na watu wa 50. Mimi si uliniambia nikuje kwa nyumba by 8.
Pia we ingia by 8.
Wewe pia 8, nikifika 8 wewe pia ukue 8 kwa hii nyumba.
Ai.
50-50.
Nani ameoa nani kwa hiyo setup?
50-50. You're working, I'm also working. Ama yangu si kazi. Fuck 50.
Salale. Si afadhali ni nyonge basi.
Fuck 50. So usitamani hiyo 50.
Afadhali mtu nyonge.
Usitamani hiyo 50 kabisa.
No, ai, kama hiyo ndo 50 inakuja hivyo.
Kama hiyo ndio 50 kae.
No, but you know if she's providing 50, she's very well justified to do that.
Mimi hiyo 50 provide.
No, tunasema no, we say, but if she's doing 50%, bro, she's very well justified. If you are a man and you and your woman, you're doing 50-50.
No, if you are doing 100, because there are women who have men that they are doing for 100.
Okay.
Shout, nikifunga macho hivi, nifungue, nikuone hapa mbele yangu. Unakumbuka wazazi wa kitambo? Huh? If you are doing 100, but 50-50, unatishia nani na 50-50?
No, but me, I think even if you're a woman and you're doing 100 still, there's still roles and ninis. The only problem is when normally women have money more than the men, they feel they don't need the men, and they start feeling the men are useless. Inakwanga hivyo. Why? Because most relationships are based on provision, are based on financial burdens, are based on the freedoms that you're bringing, the liabilities they're handing over to you. It's not based on ati, you know, mi nimekupenda tu, hiyo ilikuwa kitambo. Siku hizi nimekupenda tu, lakini nimekupenda tu juu venye unanilipia rent yangu Roysambu. Nimekupenda tu juu nikitaka simu unanibayanga simu mpya. Nimekupenda tu juu unaweza nipeleka holiday. The financial security. So that is why when a woman gets that 100%, ako nikifunga macho nikuone hapa mbele yangu. Because even men, we don't do that.
Nilikuambia saa ngapi? Nasikia To who, my women?
You do that? Yeah, the one that you're providing for 100%. Ati nikifunga macho kuwa hapa mbele yangu.
It's only women who threaten us. Wewe ni siku gani umaisikia mwanaume ana threaten msichana hivyo?
Hey.
Unangoja mpaka upate Ben 10 kwa nyumba ndio uache kulipa rent. But huwezi fika kwa nyumba upate hayuko.
Nikifunga macho hivi.
I saw some preacher saying something that any responsible man out here is not supposed to brag about the things that I am doing or you are doing for your wife or children. That is supposed to be your
Yeah. It's your responsibility.
But you know there's some men who say, unajua nimemfanyia hii, unajua nimemfungulia biashara. Kama ni bibi yako, bana, it's your responsibility. But sasa ukianza kupiga nduru.
Oh, ati, I mean, I'm providing for my family. So, by the way, kitu inakuwa na madem sana. You know, I'm independent. I pay my own bills. I pay, and you're like, as opposed to, you're a grown-ass woman. What are you supposed to do? Like,
Oh, my friend Shiro alipangi rent yake. In fact, she has 3 men who are paying her rent.
yeah, because Shiro is a...
Shiro is a hoe. Shiro is a slut. Niongeze mwisho. Okay, nimewacha.
Yeah. So ladies, ati, do you see men going around all the time saying, you know, I've paid. Korir, ume post online. Umelipa bill zako? Yeah? Wewe?
Hakuna.
Ati, hey, independent, you know.
Hata nikiilipa bado ukiniuliza in secret without cameras nitaruka.
I'm hey, just paid my own bills, you know, independent lady. As opposed to, see, you're supposed to pay your own bills. You are a grown-up person, pay your own bills.
A fine girl should not suffer. Ama wanajitangaje? I'm a baby girl. Baby girl. What I want is what I get. But with your money, sorry.
Aya. Mtumishi, ambia nani kuna mgeni kwa gate wa walao in.
Yes, sahi sahi teke teke. Now, for the question that you guys wanted to ask Ciggie, now is the time.